إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا وحبيبنا ومولانا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وآله وصحابته أجمعين، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kisha kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika Uislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye sababu ya sisi kuwepo hapa. Yeye ndiyo sababu ya huyu aliyotangazwa kuwa hivyo, na yeye anaweza akakufanya wewe ukawa kama huyo, na huyo akarudi kuwa kama wewe sasa hivi. Kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Kwanza tuyasikilize yanayozungumzwa, lakini kisha kuyafanyia kazi. Khatibu ametuhutubia maneno katika hutuba yake, unwani yake ilikuwa min husni al-islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kwake mambo ambayo yeye hayana umuhimu ya yeye. Lakini yote haya yanategemeana na yale ambayo aliyaeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ightanimu khamsa qabla khamsa, yafanyie kazi mambo matano kwa ajili ya Allah kabla hayajakupata mambo matano. Moja katika majambo hayo, kutokana na muda, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasihatuka qabla sukmika, ufanyie kazi, ifanyie kazi afya yako kabla hayajakupata magonjwa. Magonjwa ndio kama hivi, ndugu yetu huyu, rafiki yetu, kiongozi wetu katika dini, yamempata haya. Maradhi yake ni makubwa na yenye mashaka, lakini yote hii inatakikana wewe mzima ujifunze kupitia pale. Hakutaraji na wala hakutegemea kama siku moja atakuja kuzungumzwa hivi, atakuja kuwa na hali kama hii, lakini imefikia. Sasa na wewe leo hii yawezekana wakati wowote unalo, ila halijajulikana tu. Siku ya siku utasikia kama mafua vile, lakini ukienda kupima hospitali utakuta mara ini lako limepinda. Ini linatakiwa lipinde kushoto, lakini la kwako limepinda kulia, tayari tatizo. Sasa haya yote tujifunze, ndugu zangu Waislamu, aliyoeleza khatibu wetu bado vile vile tunatakikana tuende nayo sambamba. Achana na mambo mengine ambayo hayana umuhimu na wewe. Hebu angalia yale yaliyokuwa na muhimu na wewe, na mambo ambayo hayana umuhimu na wewe ni yale ambayo hayataalaki na Allah tabaraka wa taala. Kila jambo ambalo halitaalaki na Allah, basi kwako wewe halina muhimu. Fanya lile ambalo linataalaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo tu siku ya siku basi uwe katika nafasi iliyokuwa sawasawa. Kwanza mjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uzima wako. Afya unayo, lakini tumia afya yako Kumjua Allah tabaraka wa taala. Na utakapomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia afya yako iliyonayo, mambo yako mengi yatafunguka. Kama siku moja mwanachuoni mmoja anaitwa jina lake Ibrahimu Adham au Baba Ishaqa, siku moja anatembea katika masoko ya Basra. Katika kutembea tembea, wale watu wanamjua, wakamfata, wakamzunguka pale, wanamwambia, ewe Ibrahimu Adham, hebu tuambie, sisi hapa tunamuomba sana Mwenyezi Mungu miaka dahari na dahari, lakini mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujibu majibu yetu, hali ya kuwa sisi alituambia Mwenyezi Mungu ud'uni astajib lakum. Mungu katuambia hivyo, lakini mbona hatujibu maombi yetu? Mungu aliwaambia jambo nani Ibrahim Adham akawaambia, nyie nyoyo zenu nyie zimekufa kwa mambo 10, lakini nitalitaja jambo moja tu kutokana na muda. Alisema mmemjua Mola wenu, lakini hamumtumii ama hamfanyii kazi yale ambayo aliyowaeleza. Bimaana Allah tabaraka taala katupa tahadhari sana katika maisha yetu sisi Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Tunapokuwa na afya, basi tuitumie vizuri afya yetu. Lengo na madhumuni, itakuja siku tutapata magonjwa kama hivi. Ndugu yetu huyu alhamdulillah alikuwa ni kiongozi wa dini, anaongoza dini vyema, ameisoma dini vyema, anaifuatilia dini vyema, lakini amempata haya. Je, mimi na wewe ambao dini hatuijui wala hatuna lolote katika dini, je, itakuwaje? Huyu ndugu yetu tumsaidie, tumwombee sana dua kwa Allah tabaraka wa taala. Unacho mpe, lakini huna basi hata dua yatosha. Dua ni silaha kubwa, na dua inampelekea mtu katika kuyafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anayoyapenda na kuyaridhia. Ndugu zangu Waislamu, mbele kukiwa kuna jambo hili, basi mimi naomba nilipishe jambo hili liendelee katika utaratibu uliopo, na mimi niishie hapa. Kama alivyosema mwalimu wangu, mimi ni kijana wenu, nimesoma hapa hapa na walimu wangu ni hawa hawa, na hivi sasa ndio wanapata matunda, kwa sababu yale walionipa basi na mimi nawafanyia kazi. Khatibu ameninyang'anya, amenidhulumu hadithi yangu, ila hadithi ikatusomesha Shekhe Zaidi, na ilikuwa ni hadithi ya 32 katika ule mpangilio wa hadithi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze walimu zangu kila la kheri, na Waislamu wote wa maeneo haya ambao kwamba walikuwa wakifuatilia ninachokifanya kule, basi Allah tabaraka wa Taala awajaze kila la kheri. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ustadh Rajab, nashukuru kwa nasaha zako. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe sote, sisi na wazee wetu na ndugu zetu na Waislamu wenzetu ambao walihakikisha madrasa inaendelea kuwepo na mpaka sasa ipo. Inshallah tuendelee kuwapa nguvu walimu wetu ili waendelee kusomesha watoto wetu, kwa sababu sadaka hii itatuenea sote, sote tunaishiriki tunapata faida. Kwa hiyo nikuombe ndugu